Bana, mambo vipi mtazamaji wetu? Mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Na ripoti kutokea maeneo ya Victoria, Dar es Salaam, na nimekuja kupiga story na bondia wa kike lakini pia ni trainer mwanadada Deborah, mmoja kati ya warembo kwelikweli, mwenyewe anajiita bondia mrembo. Kama unatembelea peji zetu hasa Facebook na Instagram, majuzi tu tulichapisha moja ya video clip ikimuonesha akifanya mazoezi. Sasa tumeona comment za watu wengi ni kama walitamani kumtambua, so tumekuja kufanya naye exclusive interview. Kuna vitu vingi sana ambavyo atafunguka. Mimi ninachokuomba, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, lakini kubwa zaidi hakikisha una follow kupitia Facebook na Instagram ili tuendelee kupeana update mbalimbali na we enjoy this interview. Nyuma kamera ni Salai Gang, mimi naitwa Nondo Official.
Naitwa Deborah Mwenda, yeah, ni bondia wa kike Tanzania, pia ni trainer.
Kwanza hongera sana kwa sababu naona kazi ambayo umeamua kuichagua imekuchagua pia.
Asante, nashukuru. Ni kazi ambayo naipenda, mazoezi napenda, kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo, yeah.
Ilikuwa kwaje mpaka ghafla umekuwa mtu ambaye unapenda sana mazoezi?
Mazoezi ni kitu ambacho nakipenda toka muda mrefu. Kwanza kabisa mazoezi yana faida kiafya kwa binadamu yoyote yule.
Okay.
Mazoezi yanatufaa. Lakini pia mimi niliona kama ni nafasi ambayo inaweza kuniingizia kipato kwangu. Naweza nikafanya mazoezi ya ngumi, nikacheza ulingoni nikalipwa, nikaenda nchi za nje nikalipwa, lakini pia ni trainer. So kama najua nafahamu mazoezi naweza nikatrain watu na ikaniingizia kipato. Yeah.
Umeanza kufanya hizi training ukiwa na umri gani?
Mazoezi nimeanza muda mrefu kidogo. Yeah, nimeanza muda mrefu kidogo. Lakini ile rasmi nimeanza nina kama miaka 3 nadhani.
Okay.
Yeah, miaka.
Okay. Unaonaje biashara za ngumi kwa wanawake na hizi biashara pia za utrainer zinalipa?
Kwa upande wa boxing, boxing yetu wanawake Kitanzania, tuseme boxing kwa ujumla Tanzania, haijakuwa kubwa sana kama nchi zingine, nchi za wenzetu, nchi za nje. Lakini nadhani kwa tulipofikia ni pazuri kwa sababu tumeipata support ya serikali ya Mama Samia. So nadhani boxing ya kike itakuwa na faida, itakuwa na hivyo. Na hata kwa upande wa trainers ni faida kwa sababu watu wapo wanaotuhitaji kwa train. Kuna mtu mwingine anahitaji trainer mwanaume, yeah, anahitaji mwanamke. So ni kitu ambacho tu ni kizuri na kina faida kwa upande wake.
Okay.
Yeah.
Kama mtoto wa kike mrembo, ukufikiria kwamba naweza kuwa miss au naweza kufanya mambo mengine yoyote, naweza kuwa video vixen kwa sababu nini, mimi ni mrembo na wasanii wengi tunajua wanawapenda ma video vixen warembo wa muonekano kama wako. Ukufikiria labda unaweza kufanya business nyingine yoyote ukaona labda hii njia uliochagua ndo sahihi?
Mimi katika upande wangu, kwenye upande wa machaguzi, huwa naangalia ni kitu gani ambacho naweza kukifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo katika uchaguzi wangu niliona kwamba kwenye sekta ya michezo, kwenye sekta ya mazoezi naweza kufanya vizuri zaidi, na ndio maana nikachagua.
Okay.
Yeah.
Kwa ngumi unazipiga sana?
Yeah, ni mpiganaji na pigana, ni professional kabisa.
Okay.
Yeah.
Tuliona video clip yako ile majuzi ambayo ina trend, unafanya mazoezi na yule mzee. Hivi yule mzee kwa kawaida ni umri wa miaka mingapi?
Mzee ni 70 na kitu.
Miaka 70 na kitu.
Nadhani yeah, na miaka 70 na kitu. Birthday yake ilikuwa last month. Yeah, mzee ni bondia. Kwa wafuatiliaji wa masumbwi wa mchezo wa ngumi wanamfahamu. Anaitwa Habib Kinyogori, ni bondia wa zamani. Alikuwa anapigana zamani, anapigana mpaka timu ya taifa, so akastaafu. Sasa hivi ni mwalimu, katika walimu ni mwalimu mzuri sana ambaye tunaye Tanzania, anaitwa Kinyogori.
Okay.
Yeah.
Umetokea kwenye familia ambayo huko before ishawahi kuwemo bondia au wewe ndo wa kwanza katika familia yenu kuanzisha hii nyota ya ubondia?
Katika familia yangu babangu mzazi anaitwa George Mwenda, alikuwa ni boxer zamani.
Okay.
Kwa hiyo nimetokea, naweza kusema nimetokea kwenye familia ambayo nilikuwa najihusisha na mambo haya.
Okay.
Yeah.
Ulipoanza rasmi kujikita na hizi biashara za ubondia, respond kwa familia ilikuwaje?
Respond inakuwa tofauti kidogo kwa sababu Kwanza wazazi kama wazazi wao wenyewe walikuwa wana, yani kama hana uhakika kweli umechagua hiki, yeah, anakuwa kama hana uhakika. Lakini mwisho wa siku waliona kweli nimechagua na wananisapoti. Yeah, issue ni kwa jamii inayotuzunguka kwa sababu kwa Tanzania yetu sio kitu ambacho kimezoeleka kwa mwanamke kujihusisha na issue hizi za kupigana, haswa kwa mwanamke ambaye kidogo muonekano wake anaonekana tu yani ni mzuri.
Kama mrembo mrembo.
Washazoea labda mtu awe labda anafanania kiume kiume, like yeah, mtu anaona at least yani, lakini mtu ambaye upo kike unajiweka kike, ukifanya issue kama hizi watu wanashangaa. But nadhani ni uelewa tu, watafika mahali wataelewa, wataona boxing ni mchezo, wataona boxing ni ajira na itakuwa kawaida.
Okay.
Yeah. Mimi binafsi yangu mambo ya boxing nayafanya nikiwa sehemu ya mazoezi, nikiwa gym, nikiwa sehemu ya mazoezi au nikiwa ulingoni ndo nafanya, lakini out of hizo sehemu huwezi ukajua kama mimi ni bondia. As nyie wenyewe mlionikuta hapa nimevaa zangu gauni, as huwezi kujua kwamba yes.
Ndio.
So nilicheka tu, kichwa cha habari kilichekesha. Yeah. Lakini
Una mpenzi lakini Deborah?
yeah, of course.
Unaye?
Yeah, naye
Bondia mwenzako au mshikaji wa kawaida tu?
ni bondia.
Ni bondia eh?
Yeah.
Uliamua kuchagua bondia ili mkizinguana mnazinguana kabisa humo ndani, au uliona kama ukimchagua mtu ambaye si bondia unaweza kumuonea sana au vipi?
Hapana, ni lifestyle. Lifestyle yangu inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nikiwa na mahusiano na mtu ambaye yuko nje, yani sio mtu wa mazoezi, anakuwa anashindwa kunielewa. Kwa sababu kuna muda nachoka, nahitaji kupumzika. Kwa mtu ambaye haelewi yani ile mwanamichezo inakuwaje kuwaje, ataona kama unamzingua, lakini kwa mtu ambaye ni mwanamichezo anakuelewa. So nadhani hiyo ilikuwa sababu.
Mahusiano yako sasa hivi yana muda gani?
That's private.
Uko private.
Yeah, it's private. Privacy yangu.
Kusema tu mahusiano yangu yana muda gani? Hii sio ni kama ni ya kuweka private. Labda tungekuuliza mpenzi wako ni nani, yeye ungesema private, lakini mahusiano yako yani yana miaka mingapi, yana miezi mingapi, yana siku ngapi?
No.
Ya muda mfupi au muda mrefu?
Ya muda mrefu tu.
Ya muda mrefu sana.
Lakini siwezi kusema.
Okay.
Yeah.
Katika mahusiano naamini mshawahi kutofautiana. Mara ya mwisho kupigana na bondia mwenzako huko ndani, nje ya ulingo, ilikuwa ni lini?
Sijawahi kupigana na mwenzangu wala sijawahi kupigana na mtu yoyote nje ya kazi yangu, yani kwamba mtaani au hapana, sijawahi. Ni mazoezini, labda kama kuna sparring basi.
Na kwa nini hujawahi kupigana huko, hujawahi kupigana huko mitaani au nyumbani? Unahisi ni kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kukuprovoke, au ni vile tu kwamba hata mtu akikuprovoke kuna namna wewe mwenyewe ya kudhibiti hasira zako?
Kuna sheria kikawaida tu, hata kama sio bondia hauruhusiwi kupigana na mwenzako. So siwezi kupigana. Yeah, siwezi kupigana.
Lakini umewahi kuumizwa kwenye mapenzi
Yeah, huko nyuma.
kabla hujawa bondia au baada?
Kabla, baada.
Kabla na baada. Hivi kabla ya hujawa bondia, baada ya kuumizwa ulifanya nini?
Maisha tu ya kawaida, maisha ya mahusiano kunakuwa kunatokea tu vitu, unaweza kaenda tofauti na mwenzio. Yeah.
Na baada ya kutokea kwamba ulishakuwa bondia, ushajua kupigana, mshikaji akakuzingua, ulifanya nini?
Yes, sijawahi kufanya chochote, like kawaida tu, maisha ya kawaida. Siwezi kupigana, yani kama nilivyokueleza, siwezi nikapigana kwa sababu mimi ni bondia, siwezi kupigana na mwenzangu wala siwezi kupigana na mtu mwingine yoyote. Yeah.
Wanaume wanajua kwamba mwanaume ndiye mwanaume ndani, hata kwenye mahusiano anajua yeye ndo wa kiume, yeye ndo anastahili kuongea, na mwanamke akikosea kuna wakati anakufokea. Wewe vipi ukiwa na mpenzi wako na wakati mwingine ukikosea, unataka kuambie kistaili gani? Asimame nafasi ya kiume kwamba anaweza kukufokea, anaweza kupiga kibao, au lazima aje kwa heshima sana?
Kwa sababu mimi kama mimi natambua nafasi yangu. Mimi ni mwanamke na kwenye jamii ambayo tumekuwa, kacha yetu, tamaduni zetu, mwanamke anatakiwa kuwa na heshima. Yeah, kwa mwanaume, lakini pia mwanaume anatakiwa kuheshimu.
Okay.
Yeah, so naishi kwenye hiyo, ni mwanamke, kwenye sehemu ya kuwa mwanamke na kuwa mwanamke.
Okay.
Yeah.
Toa elimu kwa wanaokutazama. Mara nyingi tuna stories zile za kwamba bondia kushika ujauzito au kuzaa inakuwa ni tatizo.
Kwa sababu wakati mnavopigana kuna watu wanasema kwamba maumbile ya mwanamke hataki hekaheka nyingi, kudondoshwa chini, kugongwa, kufanya nini, kupigwa tumboni na nini. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba ukiwa bondia kushika mimba, labda kuzaa, kufanya nini ni mchakato mgumu. Kwako hili limekaaje? Umewahi kulisikia? Na kama ulilisikia wewe mpaka leo hii, nini ambacho unafikiria katika akili yako?
Nafikiri ni uelewa tu, unakuwa mdogo, lakini kwanza kabisa tunakuwa tuna protector. Sio wanawake tu, hata wanaume wana protector. Kuna protector ya anavaa hapa, na sisi wanawake tunakuwa tuna protector za maziwa pamoja na protector za kuvaa pia tumboni.
Za kuvaa tumboni.
Kwa hiyo utakavyokuwa kwenye hiyo ni kitu kigumu kwa sababu unakuwa unajiprotect, sio rahisi.
Kama utapata mwanaume handsome mwenye hela na labda mtu maarufu akakwambia kwamba Debora, mimi nimekupenda na nitakufanyia kila kitu, lakini ninachotaka achana na ubondia, nataka nikuweke ndani, nini ambacho utamjibu?
Binafsi yangu mi na malengo yangu mimi kama mimi, na katika hayo malengo yangu sio hata moja katika hayo. Kwa hiyo nadhani bado haiwezi kuwa chaguo langu, yani haiwezi kuwa chaguo sahihi kwangu, kwa sababu
Kwa hiyo hata ukimpata mwanaume ambaye ana mafanikio na kila kitu, akikwambia nataka kukuoa uachane na kupigana, huwezi kukubali.
nimekwambia ni kitu ambacho nakipenda. Yani kama ya siwezi kukubali.
Kwa hiyo huwezi kukubali, Debora.
Siwezi kubali kwa sababu labda naweza kusema okay nikubali. Lakini mimi kama mimi, hata kama sio kwenda kupigana ulingoni au sio kufanyaje, lakini nitataka tu kwenda mazoezi nikafanya. Nitataka, yani nitataka. Kwa hiyo tutapishana.
Okay.
So na kama ni hivyo labda mtu ameelewa. Ameelewa maisha yangu, ameelewa lifestyle yangu, ameipokea. Yeah.
Okay. Hivi kuna tofauti gani kati ya trainer, bondia na bodyguard?
Trainer, bondia na bodyguard. Hapo kuna tofauti kubwa.
Sawa.
Kianza na trainer. Trainer, gym trainer tuseme labda trainer ni mtu ambaye labda sehemu kama hii ya gym ana train watu mazoezi.
Okay.
Yeah. Lakini bondia ni mtu anapigana.
Okay.
Boxer wanasema kwa Kiingereza, anapigana ulingoni, yeah, mwana masumbwi.
Ulingoni. Sawa.
Lakini nini hiyo ya tatu umesema?
Au mabodyguard.
Bodyguard. Bodyguard ni mtu yani ambaye anakulinda, anamlinda labda tuseme mtu binafsi, yani mlinzi wa mtu binafsi.
Okay.
Yeah.
But unaweza kuwa mlinzi bila kuwa boxer.
Yeah, inawezekana kwa sababu ile sana tu uwe strong. Uwe strong. So unaona ma bodyguard wengi mtu amejazia na nini kwamba he is very strong, anaweza kama kuna vurugu yoyote anaweza akafanyaje? Akaweza kuifix.
Akafix.
Yeah.
Okay, mi natamani kujua kwamba umewahi kufikiria labda kumlinda msanii yeyote hapa Bongo?
Hapana, sijawahi kufikiria kuwa bodyguard.
Na kama ikitokea opportunity like Zuchu akakupenda akaona kwamba natamani, aidha Nandy akaona kwamba Debora huyu ni binti ambaye tunaona kabisa kwamba anajitolea katika engo moja ama nyingine, ngoja tusapotiane kama wanawake, natamani kumchukua awe mlinzi wangu.
Yeah.
Wewe unaweza kurespond vipi kwa hilo?
As long as tunafanya kazi na inanilipa, inaniridhisha, nitafanya.
Okay. Hawa boxer wengi na trainers wengi wa hapa Tanzania au wa nje ya Tanzania, wanawake huwa wana mionekano kama wanaume. Tumezoea kuwaona hivyo kwamba ni mwanamke lakini akishakuwa trainer au anakuwa mtu ambaye anapigana, mwanamasumbwi, anajazia sana na yeye. Lakini mimi nikikutazama wewe, kama ulivyosema, mtu akikukuta umevaa gauni anakuchukulia tu ni mchumba kama wachumba wengine. Kwa nini wewe hujabadilika na punching zako zile unazosema tunaona una punch sana vizuri, lakini hujabadilika kimuonekano, bado uko vile vile kama miss fulani hivi?
Kwa sababu mimi natambua ni mwanamke, I have to look like a woman. Yeah, mimi mwanamke, hata kama nawapigana nafanya nini, hata kama ningekuwa nacheza mpira, michezo ya wanaume, but mimi ni mwanamke.
Sawa.
So I have to be like mwanamke.
Okay.
Yeah.
Okay. Ushawahi kufikiria labda in my life, mwisho wa kuzaa mimi nitakuwa na watoto kadhaa?
Yeah, of course, nina malengo. Siwezi kupigana miaka yote.
Okay.
Yeah, nina malengo, baada ya muda nitakuwa na familia, nitaachana mambo ya kupigana na nini, nitakuwa na familia yangu, nitakuwa na watoto, ni mwanamke wa kawaida ni. Yeah.
Lakini hadi sasa hivi una mtoto hata mmoja?
Yeah, bado.
Okay. Mahusiano ambayo uko nayo umesema yamekuridhisha 400% au kuna namna mguu unatoka unaingia?
Inaniridhisha, nisingekuwepo hapo.
Usingekuwepo. Okay. Ulituambia kwamba dream yako ilikuwa ni kupigana ndani na nje. Umewahi kwenda nje kwenda kupigana nje ya Tanzania?
Bado, but I hope very soon nitaenda kwa sababu kuna mashindano Mama Samia ametuandalia inaitwa nani, Samia Championship. So tunapigana hapa kitaifa, wanaoshinda wanakuwa kwenye timu ya taifa, then wataenda kupigana nchi za nje. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na tunashukuru kwa serikali yetu kwa nafasi hiyo. Nafikiri tutaitumia vizuri.
Okay. La mwisho ni changamoto ipi umewahi kukutana nayo ulingoni hapa Tanzania?
Ulingoni au una maisha kwenye mchezo kwa ujumla.
Ndio.
Changamoto ni nyingi. Ukiashiria kwamba kama nilivyokuambia mchezo wa boxing kwa wanawake hauchukuliwi, yani ila haupewi uzito au hauthaminiki kwa sisi wanawake. Kwa hiyo issue kama za issue isemaje, unakuta baadhi ya promoters labda thamani ambayo wanaiweka kwa bondia wa kiume na thamani ambayo wanaiweka kwa bondia wa kike inakuwa tofauti. Kwa hiyo sana tunapitia changamoto hiyo, hatuthaminiki sisi mabondia wa kike. Yaani watu wanachukulia kama tunawapa hawa mechi kama kivutio. Yaani promoters anaona kama ana lose, yani anapoteza, yani kukupa wewe mechi, kukupandisha wewe ulingo, anaona tu kama acha tu nipoteze na huyo aende kwa ajili ya kifurahisho watu, yani hivyo kama vivutio wanaona, but sio hivyo.
Kama yeah. Okay. Okay.
Yeah, sio hivyo. Hiyo ndio changamoto kubwa na hope itakuwa sawa siku za mbeleni.
Ungewashauri mabinti wenzio waje kwa wingi kwenye mchezo huu au vipi?
Yeah, nashauri ni vema kujihusisha kwenye mchezo kulikoni kukaa nyumbani au kufanya shughuli zingine ambazo sio legal au zina, yani naamini kuna shughuli zingine hatari zaidi kulikoni kufanya nini i boxing. Yeah.
Okay. Imewahi kutokea issue ya kwamba ukaruka yale mambo yenu kwa sababu ya hizi kazi?
Sijakuelewa.
Ishawahi kutokea issue ya kwamba ukapitisha mwezi mmoja kwenye yale mambo yenu kutokana na hizi kazi za kupigana, labda ukawa umepata hizo matatizo?
Hapana, sijaipata shida yote ya kiafya.
Kwa hiyo uko fresh.
Niko fresh kwa sababu nafanya mazoezi as nilivyokuambia mwanzo, mazoezi ni mazuri, yani ni kitu muhimu kwa mwili wowote wa binadamu yoyote. Kwa hiyo kama mimi nafanya mazoezi, that means nakuwa na shida ndogo ndogo hizi, nakuwa sina hata homa za mara kwa mara sio nini.
Okay.
Hapana, sababu niko fiti. Kinga yangu, ukifanya mazoezi kinga yako inakuwa juu. Kwa hiyo kinga yangu iko juu. Kwa hiyo shida za hata mafua sio nini, hapana.
Okay. Waambie wadogo zako wanaokutazama. Naamini kuna dada zako na wengine ni wadogo zako, watatamani labda baada ya kuiona hii interview wapate mawasiliano na wewe ili labda uwashauri. Kuna mwingine alikuwa anafikiria kuja huku, labda akawa anavunjika moyo, akawa anataka nini na nini. Ni njia ipi sahihi ya kukupata? Yaani njia nyepesi ambayo inaweza ikawafanya wao wakakukaribia kuzungumza na wewe?
Wanitafutie kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii, Deborah Mwenda au Bondia Mrembo. Ukiingia Instagram ukiandika Deborah Mwenda utanipata. Ukiandika Bondia Mrembo utanipata.
Okay.
Kwa hiyo hiyo itakuwa rahisi. Na pia usiogope kama mtu amependa, anaamini kabisa anaweza kufanya, asiogope. Changamoto zipo lakini tunatakiwa kupambana nazo.
Okay.
Yeah.
Basi Deborah, sisi tukushukuru.
Shukran.